Namshukuru Mungu. Kipindi anaanzisha kanisa huyu mchungaji wetu ameanzisha kama kimchezo mchezo. Hapa kulikuwa na poli, mimi niko polisi jamii hapo, nilikuwa polisi jamii hapo, tukawa tunaongelea ongelea hapo, amekosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakamata watu tunawaleta hapo, tunajadili huyu anakosa kazi huyu, kumbe alikuwa ananijengea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kipindi hicho kijijini nilikuwa na mke. Kufika hapa nikaoa mke wa Kiislamu Ujiji. Bwana Yesu asifiwe. Kule nikasilimu, nikafunga ndoa, mtoto wa shehe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuileta kanisa hapa alikuwa ananijengea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekaa hivyo hivyo, nimekaa hivyo hivyo, baadaye nikawa nimeingia katika makanisa. Nilivyoingia katika makanisa, mashehe wakawa wananifuatafuata, unakuwa nini, kuna kajina wanasema Kafiri.
Kafiri.
Wananifuata wa Ujiji, wanakuja wananichukua na gari wananipeleka huko. Kwa nini umeingia, umeenda kupotea sijui na nini? Nikamwambia hivi, mke nilionaye kule ni Mwangilikana. Hapana, yule hautaweza kumwacha, ukawa hata wanawake wanne hapa hapa. Nimeenda hivyo hivyo, imenichukua muda kweli. Nimeenda hivyo hivyo, baadaye yule mwanamke akawa ameondoka. Alivyoondoka wakakata mawasiliano wote, wakakata mawasiliano, ndugu zake, wakubwa zake, kaka zake, yani hatuwasiliani. Lakini katika maombi haya haya nilisikia wananipigia simu, wanasema asalamu alaykum. Nikaitika wa alaykum salam. Nikasema sasa hapa kuna nini? Wewe ni nani? Hamnikumbuki? Nikasema sikukumbuki, mimi ni fulani. Akaja akanipigia mke mwenyewe tena, asalamu alaykum. Nikasema alaykum salamu. Uko wapi? Uko kijijini au uko Kigoma? Nikasema niko Kigoma. Wewe uliniacha. Akasema bado uko Mkristo? Nikasema uko huko. Unaona. Basi tukaongea ongea, kaniambia yani wewe huko Mungu alikokupeleka ni kwenyewe. Hadi nimechukua simu yangu nikakupigia. Akampa binti mwenyewe. Binti mwenyewe akanisalimia, asalamu alaykum. Nikasema wa alaykum salamu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia baba, mimi hapa nishakuwa na nilizaa mtoto wa kwanza kafariki. Nimezaa wa pili hivi ninamchukua ameshakuwa mkubwa. Nikasema Nikasema hongera. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nyumbani kwanza nilikuwa nakamua pombe. Pombe kakayoga. Unajua kayoga? Mimi nilikuwa ni mlevi halafu tunazikamua. Maana kwetu kuna ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naingia humu nilikuwa nasali hapa napimia. Nikiangalia zile turubani mbili zilizokuwa pale na hapo, huyu alikuwa ananijengea mimi. Sasa nakuja humu saa zingine pombe ziko kichwani, nakaa kule nyuma nasikilizia. Tumeenda hivyo hivyo, nikiitwa kwenda kupika huko Makasuru wapi, naenda, lakini napika pombe, nikija hapa nakuja ziko kichwani. Lakini siku na siku nilikuwa nimekaa pale humo katikati humo, nikapigiwa simu na marafiki zangu wanajeshi, bwana, tuko humo kwenye ibada, njoo kuna ofa hapa, kuna ofa.
Nikatoka hapo nikaenda. Ibada haijaisha hapo nikatoroka nikaenda. Nimekunywa chupa la kwanza, nataka nirudie la pili, nilitapika na utumbo ulitaka kutoka. Nikasema hilo kanisa kuna madawa. Mbona sitoka, nimekamua kayoga, nimekunywa gongo, nimetumia kubeli, sijatapika hata siku moja. Na nilikuwa nikilewa, nafika nyumba ile pale pale pale, mtu anaweza kaniona akasema, jamani, yule si fulani. Nafika pale nalala barabarani ili mke wake waje waninyenyue wanipeleke ndani. Waninyenyue wanipeleke ndani. Lakini sasa kwa kweli hili ni kanisa. Mimi nimejaribisha kuingia Pentekoste ile ya ambayo iko Mwanga ya Rosha. Nimeingia mule, nimeingia Anglikana, nimeingia Baptisti, nimeingia Roma, nimeingia kuna dini moja wanasema dini ya wote. Nimeingia huko kote. Lakini hii kanisa sijawahi kutapika au hii kanisa nilitapika kabisa. Yaani na utumbo kama vile unataka kutoka. Kuanzia hapo nikisikia hata mtu ananuka pombe, nataka kama vile kutapika. Kwa kweli hii kanisa tuishike ni yenyewe. Amina.